Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Jina langu naitwa Mwalimu Nickson Mabena. Niko hapa kwa ajili ya kukuletea ujumbe wa neno la Mungu. Basi kama ilivyo kawaida, kila siku ya Jumamosi nimekuwa ninakuletea saa 2 kamili usiku na Jumatatu saa 3:15 usiku nimekuwa hapa nikikuletea ujumbe wa neno la Mungu. Leo tena Roho Mtakatifu amewekeza kwenye moyo wangu ujumbe ambao utakubariki sana. Basi kabla sijakwambia leo ninazungumza nini na wewe, kwanza nimshukuru Mungu. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya wakati huu mzuri. Asante kwa ajili ya kila anayesikia sauti hii popote pale alipo. Jifunue kwake tena kipekee. Wekeza maarifa uliokusudia siku ya leo. Kwa jina la Yesu Kristo, ninaomba tena neema yako na mkono wako wenye nguvu ukawe juu yangu katika jina la Yesu Kristo, pale uliposema amen. Leo ninataka tuzungumze, tufanye Bible study kidogo, japokuwa muda wetu ni mchache, lakini nataka tufanye kwa spidi kubwa sana Bible study, na kama una mahali pa kuandika au unajifunza, unaweza ukajifunza vizuri sana siku ya leo, kwa sababu kuna kitu kizuri sana Roho Mtakatifu anataka kuonyesha. Na leo tunajifunza kutokea kwenye kitabu cha Hesabu sura ile ya 22 na sura ya 23. Kwa hiyo kwenye sura ya 22 na sura ya 23 ya kitabu cha Hesabu kuna mambo ya kujifunza pale. Nakumbuka kipindi Yesu anafundisha, Yesu mojawapo ya mafundisho aliyowahi kufundisha, aliwahi kusema pepo mchafu amtokapo mtu hupita mahali pasipo maji. Alafu akitoka, Biblia inasema, Yesu anasema akitoka, anasema nitarudi, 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 nitarudi. Nimekuja kugundua ya kwamba adui ana bidii kubwa sana ya kutaka kukumaliza. Adui ana bidii kubwa sana kuliko kiwango cha uwekezaji unachokitumia kuwekeza au kujijenga ili uwe salama. Na leo nataka nikuonyeshe mambo haya kutokea kwenye habari moja nzuri sana kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 22. Watu wengi wakisoma Hesabu 22 wamekuwa wanamwangalia mtu anaitwa Balaamu. Wanamwangalia mtu anaitwa Balaamu. Lakini leo nataka tumwangalie Balaki. Tunataka tumwangalie Balaki. Sasa kwa kwanza nataka tusome sura Hesabu 22 ule mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema hivi: kisha wana wa Israeli wakasafiri na kupanga katika nchi tambarare za Moabu ng'ambo ya pili ya Yordani karibu na Yeriko. Angalia mstari wa pili. Na Balaki mwana wa Sipori akaona mambo yote ambayo Israeli wamewatendea Waamori. Moabu akawaogopa hao watu sana, kwa kuwa walikuwa wengi. Moabu akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli. Akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli. Sasa nataka nikuonyeshe picha kidogo. Wana wa Israeli walikuwa wamekaa, wameweka kambi, hawana hata habari. Wenyewe wametulia tu, wanaendelea na safari zao, wakaona kwamba hapa sasa tutulie, tuweke kambi. Lakini kuna mtu anaitwa Balaki. Balaki yeye alikuwa ni mfalme wa hao wa Moabu, na katika ufalme wake ameshuhudia namna gani taifa hili la Israeli lina nguvu, namna gani taifa hili la Israeli wana uwezo mkubwa, namna gani taifa hili walivyotumiwa na Mungu wakafanya mambo makubwa, namna gani hao watu walivyotishio. Japokuwa hawajatoka kuonyesha makucha yao, wamekaa mahali wamepumzika. Yeye mfalme wa Moabu Balaki anafadhaika, anafadhaika sana na anaogopa kwamba hao watu saa yoyote wanaweza wakanimaliza. Kwa akakaa akawaangalia sana na akagundua kwamba hao watu ni wengi, lakini pia wana nguvu. Ninachotaka kusema hapa ni kwamba adui akikutazama mtu uliokoka, anaona uwezo ulionao, anaona nguvu ulizonazo, anaona ushujaa ulionao, anaona mamlaka ambayo Yesu amekupa baada ya wewe kumwamini yeye.
Na huu ni ukweli usiofichika ya kwamba mtu baada ya kuokoka, baada ya kuzaliwa mara ya pili, baada ya kuja kwa Yesu Kristo, yeye ni tishio kwenye ufalme wa giza. Yeye ni tishio kwenye ufalme wa shetani. Yeye ni tishio kwenye ufalme wa wachawi na waganga wa kienyeji. Kimsingi ni kwa sababu ya uwezo ulionao, hata kama unajidharau vipi, lakini iko mamlaka kubwa ndani yako ambayo Kristo amekupa baada ya wewe kumwamini yeye. Sasa adui haishii pale kukuacha tu kwamba kuwa mwenye mamlaka. Kuna mwingine baada ya kuokoka, kuna nguvu za giza zilikimbia ndani yako. Baada ya hapo adui haishii pale tu, au yale mambo unayoyafanya au yale maombi unayoyafanya, yeye amebaki anaogopa. Sawa? Sasa katika kuogopa kwake, angalia alichokifanya Balaki. Nataka tu leo tujifunze kwa huyu mtu anaitwa Balaki. Leo tujifunze, baada ya kuogopa, hakuishia tu kuogopa, akaanza kutafuta namna gani anaweza akawapiga na kuwamaliza. Kwa hiyo niko hapa tu kukwambia kwamba adui yeye anatafuta namna gani ya kukupiga na kukumaliza. Ambapo kitabu cha Ufunuo 12:12 kinasema kwamba yeye ni shetani, anajua ana wakati mchache, ana ghadhabu mno kwa sababu anajua muda wake ni mchache. Kwa hiyo kwa sababu yeye ana nguvu kidogo zaidi yako, yeye anatumia technique, anatumia mbinu, anatafuta namna gani, jinsi gani atakumaliza, jinsi gani atakumaliza. Ndicho kitu ambacho anakitafuta kwako. Bwana asifiwe. Sasa mfalme wa Moabu alijua nguvu walionayo wana wa Israeli, akatafuta namna gani ya kuwamaliza. Mbali na kutafuta namna ya kuwamaliza, mbili, akatumia bidii kubwa sana ili awamalize. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo adui anatafuta namna ya kukuharibu, ya kukurudisha nyuma. Ndio maana kuna mtu umeokoka, alafu watu wako wa karibu wanakutenga, watu wako wa karibu wanakukimbia, watu wako wa karibu wanavunja ushirikiano na wewe. Lengo hapo adui anachokitafuta ni namna gani ya kukudhoofisha, namna gani. Mwingine umekatazwa kuendelea na ibada, kuendelea kwenda kanisani, ni kwa sababu adui anatafuta namna gani atakudhoofisha, namna gani atakudhoofisha. Kwa hiyo yeye anatafuta, anatumia technique namna gani. Bwana asifiwe sana. Sasa hapa leo nataka nikuonyeshe bidii aliyoitumia Balaki, bidii aliyotumia Balaki kutaka kuangamiza wana wa Israeli. Sawa? Alafu nataka tulinganishe na bidii ambayo unaitumia wewe kujijenga kwa Mungu ili uwe salama. Maanake niko hapa nimekuja kugundua ya kwamba adui shetani, mapepo, majini na malaika zake wana bidii kubwa kuharibu mambo yako, wana bidii kubwa kuharibu ndoa yako, kuharibu kazi yako, kuharibu maisha yako. Bidii na uwekezaji mkubwa wanaofanya kuharibu uchumi wako, kuliko wana bidii kubwa kuliko wewe unavyojijenga na kujiimarisha kwa Mungu ili uwe salama. Yaani wewe gharama unayolipa ili kujijenga ni ndogo. Gharama unayolipa kwa Kiswahili rahisi ni kama vile ujipendi, na ni kwa sababu haumuoni ile bidii anayoifanya shetani ili kukuharibu, si ndio? Ndio maana sasa unaona ni kawaida. Kumbe yeye ana bidii kubwa ya kutaka kukumaliza kuliko bidii unayoifanya wewe kujitajirisha katika Mungu ili uwe salama. Unanielewa? Kimsingi wale Israeli walikuwa wametulia, hawamuoni mfalme wa Moabu anachokifanya. Kwa hiyo wewe hauwaoni waganga wachawi wanachokifanya, okay? Una mamlaka baada ya kuokoka, lakini kwa nini kuna mambo bado ni shida kwako? Wanaotaka kuharibu, wanaofanya bidii kuharibu, wanafanya bidii kubwa kuliko wewe kujiwekeza katika maarifa, kujiwekeza katika ujuzi wa kweli ya neno la Mungu ili uwe salama. Yaani wewe Hutaki kujibidisha katika Mungu. Kwa hiyo sasa ndio maana wamekuweza. Hey, sasa angalia bidii aliyoifanya. Namba moja, bidii hizi au gharama hizi nimezigawa katika makundi mawili. Kipengele A, anatafuta msaada kwa mtu mwenye mamlaka kubwa kiroho ili amsaidie kuwadhoofisha watu wa Mungu. Anatafuta msaada, akatafuta msaada. Huyu ni Balaki, akatafuta msaada kwa mtu mwenye mamlaka kubwa kiroho. Angalia ule mstari wa 5. Angalia mstari wa 5 wa 6. Biblia inasema hivi: basi akatuma wajumbe kwa Balaamu mwana wa Beori hata Pethori ulio kando ya mto mpaka nchi ya wana wa watu wake, kwenda kumuita akisema, tazama kuna watu waliotoka Misri, tazama wanaufunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili mimi. Angalia mstari wa 6. Basi njoo wewe na kusihi unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi, labda nitaweza tupate kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yangu, kwa maana najua ya kuwa yeye umbarikie ubarikiwa, na yeye umlaanie ulaaniwa. Kwa hiyo anatafuta mtu mwenye mamlaka kubwa kiroho ili amsaidie, kwamba yeye hawezi, lakini anajua kwamba hawa watu nikiwadhoofisha. Kwa hiyo kuna mtu ni adui yako, kuna mtu nikutana naye ajui ya kwamba kuna mtu ameenda kwa mganga kwa ajili yake kuharibu tu mambo yake. Na nikwambie tu kweli, majanga mengi yanayokupata chanzo chake ni nguvu za giza, chanzo chake ni nguvu za mapepo, chanzo chake ni nguvu za giza, chanzo chake ni uchawi, mambo mengi sana. Sasa sitaki, sipo hapa kukuaminisha sana hayo, lakini nataka tu nikuonyeshe ili nikuvute kufanya bidii ya kutafuta nguvu za Mungu, kufanya bidii ya kutafuta maarifa ya Mungu, kwa sababu anayekuharibia yuko serious sana, ana bidii kuliko wewe bidii unaifanya. Kwa Kiswahili rahisi, tukipimisha bidii unayoifanya na bidii yake, yeye yuko serious kuliko wewe. Angalia, anawatuma watu kwa mtu mwenye mamlaka kubwa ya kiroho. Kwa hiyo ndio unasikia mtu ameenda kwa mganga, ameenda kwa mganga. Unasikia mtu ameenda kwa uchawi, anasema kwamba ni hakikisha fulani afanikiwe kwenye ndoa yake, hakikisha fulani atoboe kwenye biashara yake, hakikisha fulani mambo yake hayaendi, hakikisha haolewi, hakikisha haoi. Kwa hiyo anafanya bidii, anatafuta mtu, yeye hawezi kufanya chochote. Kwa hiyo anatafuta mtu mwenye mamlaka kubwa kiroho kwenye ufalme wao, anatafuta ili aweze kukudhoofisha. Na ndio maana uchanui, na ndio maana upigi hatua, na ndio maana usogei, na ndio maana umekwama kwa muda mrefu, kwa sababu kuna mtu pale amefanya bidii, ametafuta mtu mwenye mamlaka kubwa kiroho. Nami nataka niombe na wewe siku ya leo, lakini unaendelea unisikilize kidogo. Bwana asifiwe. Lakini yule mtu akakataa mara ya kwanza. Alivyokataa mara ya kwanza, yeye hakuchoka. Akaona hapana, ninawatuma tena watu mara ya pili, na aliwapa na fedha. Biblia inasema aliwapa na ujira wa uganga. Kwa hiyo aliwapa na fedha kwamba mnapoenda msiende mikono mitupu. Maanake anagharamia, anahakikisha, anadhoofisha maisha ya watu wa Mungu, anagharamia. Sasa ukisoma mstari wa 15 anarudia tena, basi Balaki akatuma wakuu mara ya pili wengi zaidi, akaongeza watu wengi zaidi. Haleluya! Akaongeza watu wengi zaidi wenye cheo wakubwa kuliko wale wa kwanza, kwamba mara ya kwanza imeshindikana, hachoki, anarudia tena mara ya pili. Hachoki kanisa, hachoki kudhoofisha kazi ya Mungu. Umejaribu kufanya ukaona haiwezekani, ukachoka, ukaacha, si ndio? Lakini adui yeye akijaribu mara ya kwanza kukuharibu, akijaribu mara ya pili kukujaribu, haishii pale, hachoki, anajaribu tena na anafanya bora zaidi. Kwa hiyo ndio maana sasa wewe hujui tu kwamba yeye anajipanga kiasi gani aweze kukumaliza. Wewe umerelax tu.
Mambo hayaendi, unaona sawa. Mambo yamevurugika, unaona sawa. Hakuna amani, unaona sawa. Uchumi umekwama, umeona sawa, lakini hujawahi kufanya bidii yoyote ya kujiuliza au kugharamia kusema natokaje hapa, au hauna hamu yoyote na shauku yoyote ya kutaka kutoka hapo. Umekaa kikawaida kawaida tu, na usijue kabisa kwamba kule ufalme mwingine ana bidii kubwa kukuzidi wewe. Kwa nini hauna hata bidii ya kutafuta maarifa? Wewe umebaki tu kulalamika, umebaki tu kulalamika. Okay, endelea kulalamika. B yake namba moja, mara ya pili ametuma wajumbe, hatimaye Balaamu akakubali. Sawa, alipokubali Balaamu, sawa, tuende mstari ya mwisho kabisa. Nimesema tunasoma Hesabu 22 alafu tutaingia 23. Sasa Balaamu alipokubali akaja, tuachane na mambo yote waliyokutana nayo hapo katikati, muda wangu hautanitosha. Sasa walipokutana, kuna maagizo anampa. Nataka tusome mstari wa 40, mstari wa mwisho kabisa. Mstari wa 40 unaenda mpaka kwenye sura ya 23. Angalia Biblia inasema hivi: ikawa asubuhi, Balaki akamchukua Balaamu akampandisha hata mahali pa juu pa bahari, na kutoka huko akawaona watu hata pande zao za mwisho. Kwa hiyo wakawachungulia watu kwa mbali, wakawaangalia. Angalia ile Hesabu 23 mstari wa kwanza. Balaamu akamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu 7, ukaniandalie hapa ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7. Angalia mstari wa pili. Balaki akafanya kama Balaamu alivyonena. Balaki na Balaamu wakatoa sadaka, ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu. Angalia sasa, inataka nikuonyeshe hii bidii ya pili. Namba moja, aliingia bidii sana kumtafuta mtu mwenye mamlaka kubwa ya kiroho ili amsaidie kazi yake, mambo yake aende. Lakini namba mbili, haikutosha, bidii nyingine na gharama nyingine aliyoingia huyu sasa, mtu wa Mungu, mtu ambaye ana nguvu ya kimamlaka kubwa ya kiroho kuliko mfalme, anampa masharti, na haya masharti yananionyesha namna gani huyu mzee alikuwa na bidii juu ya kile alichokikusudia kukifanya kitokee. Akaona kwamba hapa haiwezekani jambo langu likakwama njiani, lazima niingie gharama kubwa ya kuhakikisha watu hawa ninawadhoofisha na kuwamaliza. Watu hawa ninahakikisha wanakuwa wanyonge, watu hawa ninahakikisha wanamalizwa. Sawa. Sasa namba moja, mzee Balaamu anampa masharti, anamwambia kwanza, nijengee madhabahu 7, sio madhabahu moja, madhabahu 7, alafu ulete na ng'ombe 7, alafu ulete na kondoo wa kiume 7. Umeona sasa? Na Balaki mstari wa pili anasema akafanya kama Balaamu alivyonena, hakusita, hakuogopa. Leo hii ukiwaambia wapendwa wafunge tu siku 7, wanaanza kulalamika. Ukiambiwa tu kufunga siku 10, unaanza tu kulalamika. Lini ulikuwa na hasira na hali ulionayo iliyoharibiwa ukasema haiwezekani, ninafunga hata siku 30, ukasema ninafunga kuliko nilivyofunga mwaka jana ili nitoke pale nilipokwama. Hauonyeshi userious wowote, umeridhika na hali ulionayo. Lakini upande wa pili, angalia, anapewa masharti ya kwamba lete, jenga madhabahu 7, lakini leta na ng'ombe 7, alafu leta na kondoo wa kiume 7. Utawapata wapi? Wewe mwenyewe utajua. Ndio maana utashangaa watu wanaoenda kwa waganga wa kienyeji, akiambiwa lete mbuzi analeta, akiambiwa lete ng'ombe analeta, haufi. Anachotaka yeye jambo lake litokee. Wewe mtu wa Mungu umerelax, wewe mtu wa Mungu umelala, wewe mtu wa Mungu kazi kulalamika, kazi kulalamika, michango kanisani ni mingi, kazi kulalamika. Ukiambiwa utoe sadaka unalalamika, ukiambiwa ufunge unalalamika, Ukiambiwa uombe uombe maisha yako unalalamika. Ukiambiwa utafute uso wa Bwana unalalamika. Wewe kila kitu kwako hakifai, kila kitu cha Mungu cha kufanya huonyeshi bidii yoyote. Yaani umekaa umelala tu, umerelax. Sasa nisikilize, niko hapa kukuonyesha tu kwamba wewe kama utaamua kurelax ni wewe. Niko hapa kukuonyesha kwamba ule upande mwingine ambao ni wa nyuma ya pazia usiouona wewe, wanahakikisha wanaingia gharama kubwa ili kuifunga hiyo ndoa yako. Wanahakikisha wanaingia gharama kubwa ili kuyaharibu maisha yako, ili kuwachezea watoto wako. Wanahakikisha hata kwa kulipa fedha, hata mganga akiwaambia afanye kitu gani, lakini yeye anachotaka tu maisha ya fulani, maisha ya dada fulani, maisha ya kijana fulani yasiende, maisha yake yakwame. Kwa hiyo wanahakikisha anaingia gharama kubwa. Anaangalia Balaki hakuacha, Balaki hakusema mbona ng'ombe ni wengi, akasema akaleta, akatoa. Hai, wewe tu kutoa fedha, kutoa tu sadaka, unapata mashaka. Unawasema watumishi wa Mungu kutoa tu sadaka, kutoa tu sadaka. Okay? Na nikuonyeshe tena. Ukiangalia mstari wa 14, hiyo Hesabu 23. Ukiangalia mstari wa 14, nafikiri huo ndio utakuwa mwisho. Nataka niombe na wewe. Wewe mstari wa 14. Biblia inasema hivi, nianzie mstari wa 13. Balaki akamwambia, haya njoo tafadhali hata mahali pengine, na kutoka huko utaweza kuwaona. Utaona upande wa mwisho wao tu, wala hutawaona wote. Ukanilaanie hao kutoka huko. Angalia mstari wa 14. Akamchukua mpaka shamba la Sofimu, hata kilele cha Pisga, akajenga madhabahu 7, akatoa sadaka ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu, juu ya kila madhabahu. Akajenga, akaenda eneo lingine, na hilo eneo ni eneo la kilima, manake walipanda, na hii ni gharama kubwa sana. Nia yake ni moja, ni kuharibu maisha ya watu wa Mungu, kuyadhoofisha maisha ya watu wa Mungu. Akapanda kwenye kilima kingine, awaone kwa mbali, anawajua kwamba hawa wameokoka, wana mamlaka kubwa, hawa wana nguvu kubwa, lakini tuwatafutie mbinu. Akapanda juu ya kilima. Alipofika pale akawaona. Biblia inasema akajenga madhabahu nyingine 7. Kwa hiyo ukiacha zile 7 za kwanza, akajenga 7 zingine zikawa 14. Akatoa na ng'ombe, akatoa na ng'ombe 7, akaleta na kondoo wengine 7. Na hii yote ni bidii ya kuhakikisha watu wa Mungu hawaendelee, hawafanikiwe. Ni mimi nikaketi nasoma habari hizi nikasema sasa inawezekana kabisa wanaohakikisha kanisa la Mungu haliendi wanaingia gharama kubwa kuliko watu wa Mungu wenyewe. Wanaohakikisha hiyo huduma ulioanza hapo haitoboi, haifanikiwi, haichanui, wanaingia gharama kubwa kuliko gharama unayoingia wewe. Wanaohakikisha kwamba ndoa yako haiwi na amani, haiwi na furaha, mume amekimbia, amekuacha, hana sababu za msingi, wanaingia gharama kubwa sana kuliko gharama unazoingia wewe kumtafuta Mungu. Wewe mtafuti Mungu, japokuwa mambo yako yamekwama, japokuwa uchumi umekwama, lakini hautafuti uso wa Bwana kutaka kujua, kupata ufumbuzi wa kile ambacho kinaendelea kwenye maisha yako. Lakini waliokufunga anaingia gharama kubwa. Lakini hata kama wao hawahusiki, lakini ukweli ni kwamba kwa nini wanaotafuta uso kwa shetani, wanaotafuta msaada kwa shetani, kwa nini wanaingia gharama kubwa kukuzidi? Kwa nini wanatafuta zaidi kukuzidi? Wakiambiwa safiri hapa, wanasafiri. Tembea hapa, toa hiki, wanatoa. Kwa nini wewe umerelax? Kwa nini wewe mambo yako yamekwama na bado umeridhika? Kwa nini usiingie gharama kubwa hata ya kutafuta ujuzi wa kweli ya neno la Mungu, hata kutafuta ujuzi wa kweli ya neno la Mungu, hata kusema sasa ninajisacrifice, ninajitoa mwanga kutafuta uso wa Bwana, ninajitoa sadaka, Dhabihu kutafuta uso wa Bwana, na ninamtolea Mungu kuliko pale ambapo nimewahi kutoa. Ukatoa zaidi ya pale, ukasema Mungu, ninakujua wewe, ninakujua wewe, ninataka kazi yako iende. Ukatoa zaidi ya pale, ukatoa fedha zaidi ya pale, ukatoa sadaka zaidi ya pale, ukavuka vile viwango vya kawaida kawaida. Unajua kwa nini umekuwa wa kawaida? Kwa sababu unafanya mambo ya kawaida kawaida. Huwezi ukafanya mambo ya kawaida na ukatarajia matokeo yasiyo ya kawaida. Kama unataka matokeo yasiyo ya kawaida, lazima ufanye mambo yasiyo ya kawaida. Huwezi ukafanya mambo yale yale na ukategemea matokeo tofauti. Hauwezi ukategemea matokeo mengine kwa kuendelea kufanya mambo yale yale ya kawaida kawaida. Niko hapa kutoa wito kwa mtu mmoja anayenisikia, ambaye ndani yake itaingia hasira ya Mungu, kwamba nimezunguka mlima huu inatosha, nimekwama hapa inatosha, nimeharibikiwa imetosha, nimekosa amani inatosha. Sasa ninautafuta uso wa Bwana, sasa ninarejea kwa Bwana. Na ukiona haiwezekani kwako, ukamtafuta mtu mwenye mamlaka kubwa kiroho zaidi yako, ukamtafuta mtu mwenye nguvu za Mungu, mkakaa pamoja, ukasema hapa mpaka kieleweke, sitoki hapa mpaka kimeeleweka, siachi kufunga mpaka nimeona matokeo, nitafunga mpaka nimeona matokeo, nitaomba mpaka nimeona matokeo. Mbona mambo yako hayaendi? Mbona mambo yako yamekwama? Mbona vitu vyako vimekwama na bado umeridhika, na bado umeridhika, na bado umerelax? Kwa nini sasa? Haleluya, haleluya. Lakini watu wale wa upande mwingine wanaingia gharama kubwa sana. Nimekuonyesha tu kidogo kwa Balaki, nimekuonyesha tu kidogo Balaki alivyoingia gharama kubwa kuharibu maisha ya wana wa Israeli. Na wewe unaingia gharama gani kuhakikisha unakuwa salama? Unaingia gharama gani kuhakikisha unasalimika? Unatafuta maarifa ya neno la Mungu kwa kiwango gani? Unautafuta uso wa Mungu kwa kiwango gani? Haleluya, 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 haleluya. Natoa wito kwako sasa. Amka, amka ewe usinziaye, amka wewe usinziaye, katika jina la Yesu Kristo. Amka, inuka, inuka, inuka. Adui ana bidii kubwa ya kukumaliza kuliko bidii unayoifanya wewe. Hebu amka, oh, inuka kanisa la Bwana, inuka kanisa la Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Yarabo sande mando ikanda mashinda makora mama rekete mano rabashi ikano rimando rajinda makosaya repa katoko shanda makora babas. Nataka niombe na mtu ambaye anasema, mtumishi wa Mungu, umesema na mimi, umesema na mimi, mambo yangu yamekwama, mambo yangu hayaendi na sielewi elewi, na sielewi elewi kwa nini yamekwama, na nimerelax na nimeridhika, nimejiridhisha, nimeridhika. Weka mikono yako miwili kwenye kifua chako, au kama unaweza kuweka mkono mmoja, weka mkono wako mmoja kwenye kifua chako. Nataka niombe kwa dakika chache sana hapa. Roho Mtakatifu atakuhudumia kipekee, kipekee sana, na nguvu zake ziko juu yako, na nguvu zake ziko juu yako, ziko juu yako, ziko juu yako. Repakora babasa katapaya rakashakatapaya ndabakora basike. Ninafungua hicho kifungo, ninafungua hicho kifungo. Ugonjwa umekutesa, hujatafuta uso wa Bwana, hujatafuta uso wa Bwana ili uweze kukuachia ugonjwa. Hayo mateso ni kwa kiwango kikubwa yamekaa hapo, lakini adui ameyaleta hapo, na hujajua bidii na gharama aliyoitumia. Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, damu ya Yesu juu yako, ninavunja hiyo laana, ninavunja kwa jina la Yesu, ninavunja kila kilichokufunga katika jina la Yesu. Ninaharibu ugonjwa, ninaharibu udhaifu kwa jina la Yesu. Ninafungua kila kifungo. Roho Mtakatifu, ninaruhusu nguvu zako juu yake, nguvu zako juu yake, nguvu zako juu yake. Unakuwa unaomba zamani, umeacha, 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 umechoka, umechoka. Roho Mtakatifu afufue tena, afufue tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na mkono wake wenye nguvu uwe juu yako sasa hivi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, amen. Muda wangu umeniishia, natamani kuomba zaidi na wewe, muda wangu umeniishia. Mimi naitwa Mwalimu Niki, na unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba ya simu 0712 26 58 56, 0712 26 58 56. Mungu akubariki sana. Kupitia namba hiyo unaweza ukanitumia ujumbe mfupi kuniambia kile Mungu amekufanyia siku ya leo, au ukanishirikisha kuniambia umenisikiliza kutokea wapi. Amen. Tukutane tena wakati ujao. Amen, amen, amen.